Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MWK TV ambaye unatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube? Kwa mara nyingine tena nipo mbele ya kamera kuletea habari motomoto zinazohusu kipindi chetu cha Kazi na Mausiano. Leo utashangaa unasema vipi kipindi cha Kazi na Mausiano leo kimekuwa tofauti sana na jinsi tunavyokizoea, sehemu ambapo umefanyia mambo ambayo yanavyoonekana sasa hivi, lakini usijali, nakwenda kutoa hofu. Mpenzi mtazamaji, kama nitafanya kipindi hichi nikiwa na waalikwa rasmi wawili kama unavyoona leo, ni lazima tufanyie sehemu kama hii, ila nikiwa na mtu mmoja tunafanyia sehemu ambayo wewe unaizoea kama kawaida, ambayo unatufuatiliaga vipindi vyetu. Mimi hapa ni mtangazaji wako Lady Sapna ambaye naenda kukuletea kipindi cha Kazi na Mausiano, hususan kinachohusu swala ya mahusiano pia na masuala ya kazi ya mtu binafsi ambayo unaifanya, hususan tunazungumzia wale watu maarufu. Kama ndio mara kwanza unakutana na kipindi hichi, basi kipindi hichi kinakuwa kinahusu watu maarufu ambao wapo mjini wanajishughulisha na mambo yao mbalimbali. Anaweza kuwa ni msanii, anaweza kuwa ni mfanyabiashara, anaweza kuwa ni mtu yeyote yule, lakini kwa Uvira hii ana umaarufu wake. Hivyo tunakuwa tunamwalika hapa kumuoji mawili matatu ili tuweze kufahamu ni nini, ye ni nani, anapitia mangapi, vitu kama hivyo. Na siku ya leo nitakuwa na waalikwa wangu rasmi kama mnavyoona, niko nao hapa tayari, ni wawili ambao ni wapenda nao, ni watu ambao wapo kwenye mahusiano mazito sana, na leo tutakwenda kuongelea mambo yao mengi na kuwafahamu zaidi zaidi. Mmoja ni cameraman, ana pia ni producer wa muziki, ana shoot video, film na mambo mengi sana ambayo yanahusu masuala ya sanaa. Mwanadada naye pia ni msanii wa maigizo, anaigiza, anafanya filamu pia anaendelesha mambo yake mengine ambayo tutakwenda kuyafahamu hapo, ambayo mimi na wewe tutakuwa hatuyafahamu, ila leo tutakwenda kuyafahamu. Mkono wangu wa kulia niko na Prote Tembo, nadhani sio mgeni kwako, na mkono wangu wa kushoto na mwanadada na ambaye anaitwa Celine Fatu, wengi wanapenda kumuita Se. Hilo ndio jina ambalo anamuita sana mpenzi wake. Leo atatuambia kwa nini alimkatisha kifupi hicho na kwa anamuita Se, kitu ambacho kinaonyesha kwamba labda wana mapenzi mazito. Ngoja tuwakaribishe kama hivi. Habari yako?
Salama.
Zima.
Ya, niko bien.
Tunakufahamu kwa jina la Prote Tembo, ndio jina la wazazi au ndio zile za mtaani?
Ah, ni jina wazazi kabisa.
Okay. Prote ndio baba na mama walikupea na Tembo ndio jina la mzee.
Yeah. Yeah. Yeah.
Asante. Hauna jina zile za mtaani kwetu sana za ustafusta?
Ah, nilishindwa kujipanga panga, nikasema acha tu nibakie na hii moja tu.
Kwa nini?
Sijui wakati nilikuwa niko nafanya kazi ya production audio, waliweza kuniita pro pro, nikabakia kama vile pro.
Okay.
Wale kumalizia pro te bakakata tu pro.
Sawa sawa. Kwa hiyo tukisema kimtaani ndio unaitwa tu Pro.
Yeah.
Asante. Kwa utambulisho tumtambulishe pia Celine. Tunamfahamu kwa jina la Celine Fatu. Ndio jina la wazazi pia?
Hapana, jina la wazazi wanazoea kuniita Chanceline, kwa hiyo wakanikata Celine, ndio wengine wanapenda kuniita.
Okay. Ndio umezoea sana. Mpenzi mtazamaji, waalikwa wetu ndio hawa ambao tuko nao hapa, tutakwenda kuongea naye mambo mengi. Lakini kabla tujaingilia kwenye kipengele cha mahusiano, tutazungumzia kwanza masuala ya kazi zao. Tutaanza na Prote. Pro, tunajua wewe ni producer wa muziki na ulikuwa unasoma. Ni changamoto gani ambazo ulikuwa nazo kipindi unasoma na unafanya masuala ya muziki?
Yeah, nilikuwa na changamoto mengi hasa kwa receipt, pesa zilikuwa ziko safi, haziingii, si unaona sitafanya tena kufuatilia. Ilikuwa ni wakati ya corona, hakuna gisi
Okay.
starehe pale kwa kampuni, maana nitakuwa niko kwa masomo na niko na kila kitu kinapitikana, na nikaona kama kila kitu kilikuwa kiko sawa, hakuna kitu kiliharibika pale.
Okay. Okay.
Receipt ilikuwa inaingia kama kawa, na ni jamaa yangu sana alikuwa anatumika na mimi, alikuwa anafanya kila kitu kama kawaida.
Sawa sawa. Wewe uligunduaje kama masuala ya production unaweza ukafanya?
Ah, ni wakati nilipenda kwa sababu mwenye alinifunza kuanza kupiga muziki ilikuwa ni mkubwa wangu Barthelemy Kamengele from yeah, yeye ndiye alianza kunifunza kupiga gita kanisani.
Okay. Ambaye ni manager wa Nova.
Sasa kwanza piga gita kanisani, nikaanza jifunza kupiga drum percussion.
Okay.
After that nikajifunza kupiga piano. Sasa nilikuwa nifanya mkanisa. Sasa nilianza sasa nilisoma vitu vya informatique vya computer, nikafika sema kwa nini nisikuwe producer? Na mimi najua kuvitumia, kupiga piano, gita. Ndio nikaanza jifunza kwa producer wa audio kwanza.
Wakati unaanza kazi ku produce ma audio mbalimbali, mzee haikukuletea changamoto kwa familia?
Ya mzee alikuwa hataki, unaona vitu ya wasanii nini, ah, mzee anaona kama ni kupoteza muda. Sometimes alikuwa ananiblock kabisa, ananiambia mimi nataka uende kusome, umalize masomo. Ikabidi nifurahishe mzazi na nifurahishe kazi zangu.
Na mpaka wakati nikafikia kugonjwa surmenage, maana nilikuwa natumika sana mpaka kichwa kinachoka, shule, kazi, mpaka nikaumwa, lakini Mungu akanisaidia nikakuwa tena vizuri na nikafanya vitu kama kawaida na nikamaliza university na nikaendelea tu kazi ya producer.
Shule, kazi. Sawa. Mara tukakuona unakuwa cameraman, kuanza kushoot video mbalimbali zikiwemo filamu. Hiyo nayo ilianzaje?
Ilianza wakati nilianza kwanza kufanya maigizo, ilikuwa mu 2008 ku Real de Beaux-Arts Mulongwe. Nilikuwa na jamaa wangu mmoja ananiambia nishindikize nishindikize. Sasa nikaona watu wanafanya mazoezi, nikapenda sana. Nikaanza kwanza kuwa actor. After that nikaanza ona kwa nini nisichukue na mimi kamera. Nikaona kamera ndio ilikuwa project yangu kabisa kubwa sana. Niona mwenzangu anakia tushuti, wanamtoa Burundi, wanamlipa franga mingi. Nikaona ah, huyu jamaa ndio maarufu kushinda kuwa actor. Lazima acha nijifunze kuwa na mimi cameraman. Baada ya hapo akanifundisha fundisha, tulikuwa tungaliki na Lorenzo pale Muavenia. Mzee unamuona alikuwa yuko na kamera, tunaenda tuna kodi kwake, tulikuwa tumishie ma master vya makaseti, tunashuti kama hivyo enzi hizo ndio.
Enzi hizo.
Basi nilianza kazi zamani, 2008 ni zamani sana.
Muda kabisa, bado mdogo mdogo.
Ya tukapambana na ndio nikaanza jifunza polepole, makamera za carte memoire zikakuya, tukaendelea hivyo hivyo mpaka fikia wakati na mimi nikanunua kamera yangu, lakini nikakuwa na shuti sana hizi maharusi harusi mandoa ndio zinaleta kidogo changamoto ya kupata pesa.
Okay.
Basi na hivyo hivyo tu ndio ikaanzia hapo.
Ndio ikaanzia hapo mwanzo wako. Sawa, kabla tujazungumzia swala la kushoot video, turudi kwenye masuala ya music. Kipindi huko Burundi uliweka mfanyakazi wako ambaye alikuwa ni Nova. Kipindi hicho anaimba na anafanya kazi. Mara tukaja kuona mmeachana na akaenda kuanzisha masuala yake. Inavyosemekana mliachana kiugomvi. Tatizo lilikuwa nini? Mliachana kiugomvi kama unavyosema au hapana? Aliamua tu kwenda na nikambless.
Hatukuachana kimagomvi. Unaona watu sometimes wanakuwa wana create vitu hivi. Niko hapa na itakuwa vizuri watu waelewe nini kinachotokea. Baada ya Nova kufanya music na kuwa producer, niliwezi kuwahi kuongea na Nova, napoteza kiasi ya clientele kwa sababu uko unafanya mziki na uko producer. Wasanii wengi hawapendi kurekodi kwa msanii mwenzake. Nikamwambia Nova, chagula basi kama unaona utaendelea kimziki au ki producer. Nova akaniambia, ewa, kama ni swala ya kuacha uproducer ndaiacha. Mimi nataka sana kukua mwanamuziki.
Kuimba.
Nikampigia mkubwa wangu simu. Mkubwa wangu akaniambia, mbona ule picha naimba vizuri? Nikamwambia kaka, mchukue na umtengenezee mazingira ikuwe vizuri. Basi tukapanga kwanza na mkubwa wangu tutamfungulia studio pale Burundi. Hii studio anayoona nayo Dream Sound ilikuwa ni ya kwake ya kufanya muziki yake pale Burundi. Basi kufuatana na kufuata masuala ya kutafuta emplacement, kulipa nyumba nini, ndio akachukua wakaitia pale kwao. Lakini hatukuachana vibaya. Kwanza wakati ya lancement officiel ni mimi ndio nilinaugurate Dream Studio kwa sababu mimi ndio nilikamata nafasi ya mkubwa wangu kwa kuweza kumsupport. Ile ni support kubwa sana yenye mkubwa wangu alimpatia, parce mkubwa wangu alikuwa anajua Nova, mimi ndio nilimconnect pale, na najua kama kila wakati wenye Nova iko anajua kama baba yangu alinisaidia kumtengenezea connection fulani, basi ndio akafungua studio yake akafanya maisha yake.
Kaanza maisha yake.
Yeah.
Unavyosema ilikuwa ni ya kwake ambayo atakuwa anafanyia kazi yake binafsi. Lakini saa hizi una wengine wanarekodi wanatoa ile anakuwa kama biashara. Hiyo iliingiaje?
Ni yeye sasa, yeye sana ana, lakini mimi najua management ilimtengenezea hiyo studio ya kwake ya kufanya rekodi ya kwake kwa kutengeneza mazingira yake, unajua.
Kama tunavyoona wasanii wakubwa na mastudio yao.
Ah, okay, kama hiyo.
Sawa sawa.
Lakini kama anafanya biashara hiyo ninamuona, sio tena ku kipengele changu hapana.
Sio mbaya. Sawa sawa. Kwa watazamaji waelewe kwamba hamkuachana kiugomvi.
Ah, hapana.
Ulimbless kabisa.
Tuko peace kabisa. Kwanza hapa juzi juzi atafanya lancement officiel ya video yake, nilikuwa niko na shoot pale Burundi, tulikuwa na management, tulikuwa na Barthelemy, sio tulikuwa tuko pale, nikachukua kamera nikamshoot. Inaonekana kama tuko sawa.
Ndio ugomvi ule. Sawa sawa. Na Makia alipo hivi Barthelme yupo ni kama wewe tu ndo upo.
Yeah, mimi
Unakuwa unafuatilia naendeleaje. Safi. Mpaka hapo sasa hivi wewe alitoka kwako akaenda kuanzisha maisha yake. Wewe ukabaki peke yako. Na ukafika nafunga studio, ina maana yeye ndo alikuwa ana play part kubwa sana.
na sikufunga studio, unajua wakati vitu vinabadilika, nikasema Uvira tena mna hela, studio ziko nyingi. Nikafungula studio ni sehemu mbili, nikafungula studio moja huko Luvungi na ingine studio niko naendelea kuifungula bado vitu haviafika, iko pale Kalemie.
Okay.
Naona hapa Uvira kwa ni paache, nibakie kwa nafanya masuala ya video. Na kufanya studio ingine kwa wengine tofauti sana sana na studio zingine za hapa kwetu.
Okay.
Nilikuwa nafanya collaboration ya wa producer wakali watatu au wanne, tufanye studio moja yenye itawezekana wakati mimi nikigusa muziki Tuseme Works anagusa, Jojo anagusa kwa studio moja itafanya kitu kikubwa, wasanii tena watapenda ile changamoto. Ndio nani mafikiri yangu hiyo. Sema ni nifanye studio kubwa, nishaongea baadhi ya wa producer nizana hata watu kwa sasa hivi kwa wananifuata wanajua na target nini, na target kutengeneza sanaa ya Uvira tena endelee kupanda level kufuatana na zile performance ya wa producer watatu au wanne, Kete touch kila mtu akikusanyika pale anasema ah, Works aligusa hapa, Prote aligusa hapa, Jojo aligusa hapa, na wengine wa producer waligusa muziki yangu, itakuwa kali sana.
Touch ya kila mtu.
Ni mawazo yangu.
Sawa sawa, ni idea nzuri, ni idea nzuri kama mtaelewana. Tukisema tuongelee masuala ya muziki kwa kumalizia ili tuende kwa masuala ya filamu, ni changamoto gani ambayo wasanii wa Uvira wako nayo ambayo wewe ulikuwa ukiangalia unatamani kuacha kufanya kazi yako kwa ajili ya muziki?
Changamoto ni kukosa hela, kwa sababu kazi ya production na kazi kwanza kupanga percussion, uingie kungoma, utengeneze msanii aanze kujifunza kuwa najua wasanii wengi hawana travail. Travail ya muziki ni kusema kujitengenezea sauti zako zikuwe sawa, zipangike, mashairi yako nayo ikuwe sawa, na hata mkuongee mkuimba kukue emotion ndani ya muziki juu iweze kugusa mwana atasikia muziki yako. Hizo ni changamoto zenye wasanii wengi hawana. Unakutana msanii ana hela anakusumbua kwanza kurekodi, umtengeneze tena. Unakutana ni changamoto kabisa, hela ndogo, unakutana unatumika, inabidi umrekebishe, sometimes anashindwa kurekebisha, unaambia na wewe basi uende ufanye kwanza tizi, after time utakuja tena tukaendelesha kufanya recording.
Kwa hela ndogo. Walikuwa wanawaacha hapo wenyewe wanaenda kurekodi Bujumbura. Kwa nini?
Unajua jikutana wakati msanii anaona "Ah, hapa si style tena," unaona kila mtu anakuwa mzarau kwao. Hauwezi penda kwenu wakufanyia kizuri, unasema ah, acha niende fasi nyingine. Hiyo ni kitu kikikuwa kinatesa sana. Wakati ninunua vifaa vyangu ya studio, ninunua zile card sound zile za level kabisa, mtu akirekodi anasikia sound iko kali za kisasa.
Za kisasa.
Unakia jikutana nda studio ya Burundi, unakutana card sound anatumisha ni 65 MHz, mimi nilikuwa natumisha saa 28. Sasa niveau kwanza niko na 4D ya card sound, mais lakini atapenda tu ya mwingine ndio ya mzuri, kwangu haitakuwa sawa.
Kwa sababu amejua tu ni safi.
Bora tuone kalifanyia fasi nyingine. Ni kawaida, hiyo ni kitu kikubwa kenye nishaelewa.
Sawa sawa. Kwa kumalizia kipengele hichi cha masuala ya kurekodi, nitajia wa producer watatu Uvira ambao unawakubali, ambao unasema hawa hata kama mimi nitakuwa niko sehemu nikisikia walitachi nyimbo ya mtu nasema hapa kuna nini.
Kwa kwanza mimi nasikia kabisa ananifurahisha ni nani? Huyu jamaa ni mtai size jina Works kabisa ni anakuwa na touch.
Works. Okay.
Kuna nyimbo zenye anaweza na kuna zile nyimbo kabisa azimwangushe, lakini anajitahidi kidogo.
Pili.
Wa pili ni Jojo. Jojo ni jamaa anajitahidi kwa sababu anafanya music gospel na anafanya music profane. Unaona?
Watatu.
Watatu sija da watatu ndo nitajitaja mimi.
Nitakushangaza, mtu anajitaja from 3 or 4 sikose kujiweka ndani.
Kwanza watatu pale.
Sawa sawa.
Jitahidi.
Lazima ujiweke.
Yeah,
Sawa, hiyo ndio top 3 yako. Kwa wale ambao wewe unawafahamu wanaofanya vizuri.
Yeah, top 3 yangu hiyo. Yeah.
Sawa. Kwa haraka haraka turuke kwenye swala la kushuti, hususan kwenye masuala ya video za wasanii wa waigizaji.
Yeah.
Tuseme filamu. Napata malalamiko mengi ya kwamba Prote ni mfanyakazi mzuri. Isitoshe wanasema wewe ni moja kati ya wa cameraman ambao wana vipaji. Unajua kufikiria idea mbalimbali, unajua kushoot plani zote, lakini una tatizo moja la kwamba ukianza kazi huwezi kuimaliza. Lazima itaishia njiani. Wengine wanasema kwamba unaweza mkapanga kitu mkifanye na watu mkaidiana, ile ikifika ile siku unakuwa hautokei na hujawahi kufanya kazi ikaisha. Ni ukweli? Na kama ni kweli inatokana na nini?
Unajua hii vitu ya kufanya shooting ni vitu yenye inalomba masikilizano ikuwe kabisa iko very performance. Jua nini? Mnaweza sikilizana leo mfanye kazi. Kila mtu ana changamoto zake na majukumu, mwingine ana majukumu. Na kama kazi na vinire kutokuisha, kuna vitu fulani vinatokea pale. Masuala ya technique kwanza. Mara mingi koza inanitokeaga na kwaka ni soit memoire iko na problem au soit disque dur. Tunaweza katumika, tuna shoot, tunamaliza ile mkukopi disque dur ilianguka, hii ma externe ikaharibika. Watu wengine watasema no, mimi naharibisha kazi. Kuna zile kutokuelewana vizuri. Unadhani tulielewana tutaanza kazi de tel date à tel date. Ile date ikakuwa rapportée. Tanzania mimi nishapanga program yangu ndatumika hii mwezi fulani ndakuwa niko sehemu nyingine. Utaona tena ile inaingiana, unatana sasa kulikuwa msanii mmoja mwenye alikuwa yuko very absent, alienda kwanza Burundi kwa masuala zake, sasa nakia kuya mimi naambia na Mr. Shoot tena kwa sababu kitu tulisikizana iko vile. Kwa sababu na mimi niko, sitasema niko mtakatifu, niko na mapungufu yangu kama vile mwanadamu.
Lakini kuna vitu fulani niliweza kujirekebisha kwanza kwa hii mwaka 2015 25.
25.
Kuna vitu fulani niliweza kusema kwa sababu nikijikuta niko na kipaji lakini kipaji sikitendea haki, mpaka naona wengine wa underground kabisa kwangu wanafanya vizuri. Sasa kwa nini mimi natangi niko na touch ya kushinda hapa, kwa nini siifanye?
Chanzo cha filamu ya Wanawake Tunaweza kufeli ambayo tuliona wanashuti, wanaposti baadhi ya picha, ikasemekana ndio ulikuwa unashuti, lakini ghafla ukaona inaishia njiani, tukaja kuona movie tofauti na ambayo tulikuwa tunategemea itatoka na imeshutiwa na producer mwingine. Ilikuwa nini?
Changamoto ya hiyo movie ilikuwa kwanza period ya hiyo short production, ya production ilikuwa vibaya. Hata president wa Wanawake Tunaweza alikuwa na iko narakatisha mambo kwa sababu ataingia kwenye mwezi wa Ramadhani. Mimi pia nilikuwa niko nafuatilia sana kazi zangu za shooting na za député, parce nilikuwa na makontra na ba député kufanya fanya ile mabitu ya mapropaganda manini. Nakutana sasa nishachukua huku nishachukua huku, sasa muda tulipanga kabisa tutumike na Wanawake Tunaweza, nikakuwa nakutana na inaingiana parapo na muda ya wale wa député.
Mambo yakakubana. Kwa unapanga vitu viwili kwa wakati mmoja, uone kama ni vina madhara?
Ilikuwa na madhara kwa sababu kitu moja nilikia kutana mimi kwanza, kwa sababu nilikala na Wanawake Tunaweza, niliwaomba msamaha wanihurumie, na nikatoa mpaka na ofa kusema hata ingine siku akikuwa tayari wanihitaji, hatutaenda tena kiswala ya malipo, ili niweze niko compense ile gumzo nilizaka create pale.
Hapa nyuma nyuma tulisikia kwamba ulikuwa president wa kundi la Peace and Love Film na ukawa moja kati ya watu umewasimamia kufanya filamu yao, waweza kuzindua filamu yao ambao walitakiwa kuzindua filamu mbili mwaka 2024. Na kwenye uzinduzi ule nilikuwa moja kati ya watu ambao nilikuwepo. Lakini cha ajabu ndio uzinduzi wa kwanza mwaka 2024 ambao ulitokea, haujawahi kutokea duniani.
Yeah.
Mnazindua kitu afu tusioni kile kitu ambacho mnazindua. Swala ambalo liliwashangaza kila mtu. Nikamhoji akana director wa kundi akasema wao andaa kila kitu filamu, lakini kuisha wakaamua kufanya lancement bila filamu yenyewe. Ilitokana na nini uandalie watu kwanza kuwa rais na filamu ambayo hatukuiona na mwisho wa siku tukasikia?
Wakati nilikuwa niko president niliandaa ile lancement officiel na niliteseka sana kuona sikufikia ku malengo, kwa sababu nilikutana le jour yenye mimi nafanya natafa randi general, ndio le jour nafika ku studio naosha mashine katakwa na ikaa chini na bomola ordinateur parce que nafaa nafanya maintenance, na bomola ordinateur na chomola ma disque dur na chomeka, nasikia disque dur moja iko nafanya kia kia kia, iko natoa son moja hivi, kasema siku disque dur ina fail. Nikachomola disque dur nikaenda mpaka Burundi, wanapima kuitengeneza nakataa. Nikanunua zingine disque dur nne za même marque, naanza changer ma plateau, niangalia kana récupérer ma données, bikashindikana. Nikakuwa débordé na nishafanya ma invitation, tushafanya kila kitu. Nikaita wanakundi, nikamwambia niko na shida na image zitafanya lancement officiel zinakufa mdisque dur. Basi hivi tushafanya invitation na wageni watakia fanyeni basi tufanye basi short movie ya TikTok yenye
Dakika kadhaa.
itaweza fanya couverture, kwa sababu mimi nishaingia mshida. Basi nikaifanya, na ndio wakati tuliweza kufanyia lancement na kujiexcuser, na wanakundi waliona kisi nangaika napoteza mpaka na hela kununua disque dur ya 500 giga. Chanzo kubwa la project kukufa ilikuwa ni mimi hapa, na nilichangia kabisa project kukufa. Zilikuwa project mbili na zilikuwa project zenye nijitoa kabisa kwa kuweza kuzifanya, lakini zilikufa paske ilikuwa asubuhi na kia tu ku kazi ku studio, mimi nawasha mashine katara kwa napima pima kuchokonoa chokonoa mpaka gisi ilifikia kukataa lote. Nikaenda hata kwa fundi Burundi nikapoteza kabisa na pesa kwa kuangalia kisa kurécupérer ma données, mais havikuwezekana. Basi mwingine anaweza shindwa kunielewa, wanakundi walishindwa kunielewa mpaka kafikia wakati tukashindwa kuelewana na mpaka sio kanitoa kwa madaraka kwa presida na basi
Baada ya hizo project kupotea ndo wakakufika wao ndo walikutoa.
ndio waliniandikia kibarua ya wanitaki tena na waangusha, basi ilifikia hivyo.
Wewe na wao nani aliumbaga hiyo? Wewe ndo uliwaombaga uwe rais au wao ndo walikuomba uwe rais wao?
No, walinichagua, sio mimi, hapana. Walinichagua na wao wenyewe wakaniandikia barua kama sister.
Kama raia wakakukataa rais, bana sisi tunataka tuchukue mambo. Kwa hiyo saizi ukachana nao, ukaendeleza mambo yao na wao kwa kivyao, ila unawasupport.
Na kwa sasa hivi nawasapoti kwa sababu wakati nilirudia kwenye peace niliwalomba msamaha na nikamwambia kwa kufuatana na jinsi tuendelee nafanya kazi kwa hii Mwaka wa mpya inabidi niwapatie gift, nilinunua disc deal ya kusema watakuwa naweka vitu vyao ndani.
Wakihitaji support.
Watu kwa location tuko fasi yote ile, hata kama ninachukua kamera na shoot, lakini ma break ile ma break banabakiana nazo, hizo ni zao.
Kwa hiyo ila huwa huko rahisi, umekuja tu kujiunga nao kama tuna mwanafunzi.
Support. Kama utakuwa unahitaji kamera kufanya kazi yoyote ile, na wasupport.
Sawa sawa. Tutegemee sasa Protais mwaka 2025. Kitu gani tutegemee kutoka kwako kwenye sanaa?
Kikubwa mbele ya kufanya kazi na mtu yoyote ule kutokea na kazi za filamu, inabidi kuwa nifanye project yangu binafsi yenye itanitengenezea tena njia na watu
Kufuta ile jina ambayo unasema akifanya kazi huwa haziishi.
hiyo kitu nataka nikivute kabisa kwa huu mwaka ndajitahidi.
Sawa. Kwa hiyo unaanza project yako mwenyewe
Ya naandaa, lakini ni gharimu pesa sana na inatuma kabisa hata mpangilio wa program iko inabadilika kufuatana mpaka hela zienee, ndio nikaza niweza jilancer mkuingia.
ni kawaida. Kwa utafanya kazi na wasanii wa pisi tu au utaseleksionia wasanii?
Ndafanya mix, nda selectionner par rapport na casting, par rapport na idea nilikuwa niko nayo, nasema niende na watu watanisaidia tutumike kwa pamoja, na sio tu watu na makampuni fulani fulani zenye zinanifanyia confiance, napenda tutumike nao kwa sababu ni project yenye inaomba akili mingi, inaomba tena changia changia mawazo ili kazi ikuwe iko professional.
Sawa. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Protais Tembo akijieleza kuhusu kazi yake ya sanaa ambayo anaifanya na kuweza kutuweka wazi kutokana na baadhi ya maneno na vitu ambavyo vilisemekana sana mjini kuhusu yeye. Malalamiko yalikuwa mengi sana hususan kwa upande wa wasanii wa filamu kwamba kazi kwake haziishi, mambo yakawa mengi kwa washajieleza kwa urefu zaidi. Tuelekee upande wangu wa kushoto ambapo kuna mpenzi wake ambaye ni Céline. Tufahamu Céline, kwa upande wako unajishughulisha na kazi gani?
Kwa upande wangu mimi najishughulisha na kazi ya business.
Okay.
Ya, yani nakuaga na ka mezo kwetu, nakuaga nafanya vitu ya vinywaji, pombe, nafaka na vitu vingine vya mezo.
Okay. Biashara yako ambayo unafanya kwenye mtandao, unafanya biashara gani?
Kwenye mtandao nafanya biashara ya kufanya marketing ya manguo, aiza mavareze, aiza mapirike, ma vitu.
Kwa hiyo unauza fashion kwa kifupi. Sawa sawa. Pia ni msanii.
Ya, pia niko msanii mwigizaji bora tu.
Sawa sawa. Ambayo unafanya vizuri. Tuzungumzie kidogo sanaa yako. Wewe uliamua kuwa msanii baada ya kukutana na producer au ulikutania msanii toka zamani?
Kukuwa msanii nipendaga tangu zamani.
Kwa alikukutongoza wewe tayari kwa msanii? Sawa sawa. Ni kitu gani kilikusukuma ufanye kazi ya sanaa na una biashara yako tu nzuri?
Ni kitu kenye nilipenda sana.
Okay.
Ni kitu kenye niko ndani ya moyo wangu, yani nakipenda sana.
Nani alikushauri ufanye kazi hii?
Hakuna, mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Role model wako ni nani? Ni msanii gani wa kike ambayo ulikuwa ukimwangalia kwenye kamera unatamani uwe kama yeye?
Hapo kwetu Uvira iza nchi zingine.
Mimi nimesema tu wewe ndio utachagua mwenyewe. Wewe moyo wako unampendaga nani, labda kwa Uvira, labda kwa Afrika, labda kwa dunia nzima. Mwenyewe wewe unamkubali. Kama utasema kwa Uvira ni fulani, afu tukienda kwa duniani sasa kuna fulani.
Okay, ndaanzia hapa nyumbani kwetu hapa Uvira. Hapo Uvira nilikuwa nampenda sana msanii mwanamke anaitoka Bisex Brianna.
Okay, Marigorete, sawa.
Msanii mama inampendaga sana. Tukienda nchi jirani nampenda sana Bria, nani, oh, sorry. Nani?
Anamsahau mpaka msanii wake anayempenda.
Viviane.
Okay, yule Jack nani, sorry, Wema Sepetu.
Wema Sepetu.
Yes, ndo mtu ambaye unamfuatiliaga sana na akakupa ushawishi wa kusema ufanye kazi.
Ndio.
Sawa sawa, haikuletea changamoto kwa familia na wewe ni mwanamke?
Ya, ndio naniletea, lakini kujikaza tu.
Sawa sawa. Uko katika kundi la Wanawake Tunaweza. Swala la filamu yenu ambayo mlikuwa mnashoot kupotea haikuleta tatizo kati yako na mpenzi wako, aiza wewe na kundi lako, kwa sababu mpenzi wako ndo aliharibu hiyo kazi?
Kusema kweli, kundi langu la Wanawake Tunaweza tulikaa tukaizungumzia hiyo swala, tukajikuta kama inatokeaka, tukabidi tu kuyasamee tu. Kweli na mimi nijisikia vibaya. Kwa hiyo ilikuwa filamu yetu ilikuwa filamu kali sana, yaani ingetoka hapa kwetu Uvira sisi ndio tungekuwa bora sana. Kwa hiyo tukaamua tukusamee, yakapita.
Mkamsamehe bibi wako kumtombokea siku hiyo, kwani umetuharibia kazi na nini? Au ule ulichukulia tu kawaida?
Nilikwazika. So
Sawa sawa. Unafanya kazi na Peace and Love pia, ambapo mpenzi wako alikuwa president pale. Niliwahi kupata malalamiko kwamba wewe ni mwanadada ambaye unawaendesha sana kwa sababu wewe unajiona ndo unaweza kwenye kundi lao. Kwa hiyo unaweza kuwa upo location, ukijisikia kuondoka unaondoka bila kuaga.
Ukijisikia kwamba washakupangia casting, wewe ndio utacheza sehemu hii, washakupangia kesho ndio mnaingia location, unakuja kumwambia director mimi sichezi, inakuwa inawaathiri kusema wampate tena msichana ambaye watamweka pale. Kwa nini unafanya hivyo?
Kwa kweli kwanza mimi mwenyewe najiamini na ninaweza. Kwa hiyo kwenye hiyo group yetu ya Peace and Love haiko kujigamba, haiko kujitia kukua mtu maarufu sana iza nini. Ilitokea tu hiyo siku moja tu tuka tuko tu na maugomvi ugomvi kwenye familia, nikaona siwezi ingia mu shooting na siko sawa na roho yangu haitaki, maana sitafaa vitu vizuri. Kwa hiyo nikaamua tukamwambia director, mimi kwa leo sita shoot.
Kwa sawa.
Ndio maana nikaondoka.
Ndio ilikuwa sababu. Mpenzi mtazamaji, ndo kama hivyo tunawachunga na watu wawili hapa ambao wote wanafanya sanaa na wote wako kwa pamoja. Tumalizie swala la mwisho kwa Pro ili tuende kipengele cha mahusiano. Pro, uliamua kumfuata Céline kwa sababu ni msanii hata kusumbua kwenye maisha yako ya kazi au ilikuwaje? Kwa sababu nilitegemea labda utakuwa na mwanamke ambaye sio msanii.
Ya hiyo kabisa ni kawaida, kwa sababu wakati niko short location nachukua kamera au kama iko nafanya maigizo pale wanamshikashika, ni vitu ndaelewa kwa sababu iko kazini. Na mimi nikishika kamera au nikikuwa na wanawake wananizunguruka nyuma ni natanielewa sasa, bwanangu kazini. So kuna watu wengine wanashindwa kuelewa, wanakuwa na mabuivu kwenye abuna itia. Unaona mtu kuna wivu hayukuelekeza first. So lakini
Tengeneza kati ya kazi na kati ambayo sio.
okay, lakini yeye naona ananielewa na ndio maana tunadumu, tunakawia kabisa kwenye mahusiano.
Sawa sawa. Tuende kwenye kipengele cha mahusiano ambacho tukishamaliza kuzungumzia kazi za watu binafsi, tutakuwa tunazungumzia kuhusu mahusiano. Kipengele ambacho sio kirefu sana, ni kifupi. Kwa hiyo tutahitaji kujua Prote na Céline, nani wa kwanza alianza kumtongoza mwenzake? Céline alikutongoza au ndio ulimtongoza ama kutana?
Kikubwa mimi ndio nilianza.
Okay. Ulimwonea wapi na ikawaje?
Ilikuwa kwenye party ya MUC kwa vijana wa Kavimvira wanajiita MUC kwa, ilikuwa ni party yao. So nilikuwa natoa gift fulani hivi ya kwa walitengeneza hiyo party na nikafika namuona. Basi siku kaingia nauli ikakuwa iko shida, ona kwetu Kavimvira kupata nauli. Basi nikaongea na jamaa yangu, nikamwambia wale wadada wao walikuwa watatu hivi, wale wadada waambie gari iko pale ndawafikisha sehemu zao. Hapo nilikuwa nishamtamani. Nikawapatia hiyo lift nini, nikafanya acha nijikamate mwanaume kusema isikuwe tu juu nimpatia lift ni mlombe namba nini, nikapiga show.
Ionekane ndio chanzo cha kunipa lift.
Sio, nikakuwa showbiz.
Sawa.
Basi siku nyingine nikamwambia yule jamaa, yule dada naweza mpata namna gani? Nisaidie, nisaidie namba yake. Nikamwomba sorry kwa kuandikia, lakini nilikuwa na lazima tuongee. Basi nikamuinvite kwa kazi yangu, nikaona hata nikamuinvite pale, nikaanza tu kumpatia mashauri.
A class pale kwa bado hivi kama.
Nikijua wakati alifika niona iko vibaya, hakukuwa iko sawa, kama aliwazia na niko na lazima kumtongoza. Nikasema mtu anajiandaa, sema huyu mtu kwa ananiita huyu anataka nitongoze.
Kwa alikuwa ashakuja anajipanga. Nataka mtongoza.
Nikamtengeneza sasa ingine design hivi fulani. Basi tukakuwa tunazoeana tu, lakini kila mtu sikumwambia, ni madalili tu kwa mbali zinaonekana.
Akumwambia.
Tukachukua hata mwezi mmoja na nusu tunaonana, lakini hatutongozani. Hata kwenye mazoezi tunasalimiana. Ndio nikamshindikiza, namshauria shauria tu mwanamke anaposha kuwa hivi, naona kazi yetu ya sanaa inaomba kwanza kujituliza, tu kama hivyo tu. Basi baada ya hizo siku nikaona atache tu niamue. Kuna wakati tulikuwa tuko naongea tukagusia swali maongezi, unapendana na nani?
Kama mwanaume sijifiche ficha sije akaondoka.
Nikamwambia niko bachelor nini. Ikabidi saa acha tu nimwambie tu kweli, tunaona ishachukua muda mrefu tuko pamoja. Kwa sababu gani hatuwezi kuwa mahusiano, tuingie kwenye mahusiano? Akasema acha nichukue muda kwanza, kwa sababu na mimi natoka kwenye mahusiano nyingine na nikoroge na very confused. Nikamwambia wewe usinijibie basi, wewe baki, siku taamua kunijibia basi tuendelee kwanza kwa wajamaa.
Utakuwa tayari.
Kaendelea kwa wajamaa, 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 wajamaa. Basi love ikaanza vile tu.
Okay. Ndio ilikuwa mwanzo, ulikuwa ni mwaka gani hapo?
Ilikuwa mwezi wa sita, mwaka wa 2010, 22, 2022.
Sawa sawa. Leo 2025 kama miaka mitatu hivi. Sawa sawa, ameshaka. Céline, Pro alipokutongoza kumwambia kwamba ulikuwa na mahusiano kidogo ambayo mwanaume ambaye ulikuwa naye kabla hujawa na Prote, mliachana naye kwa sababu gani?
Kweli nilikuwa siku sawa. Kwa hiyo kulikuwa mwanaume kweli nilikuwa nampenda.
Ikabidi tuachane tu vile, kwa sababu huyo mwanaume nikiangalia vizuri hakukuwa type yangu yenye nilikuwa napenda.
Sababu?
Alikuwa mvurugu sana.
Wewe ulimpenda lakini alikuwa hajatulia.
Yeah.
Okay.
Ndio nikatuma tu nimwache.
Sababu kubwa ambayo ilituma unamwacha kubwa sana kwa tu nikaona hichi kutoka kwake nikaamua nimwache.
Kusema kweli mwanaume alikuwa anatulia.
Kutulia vipi malaya?
Ya wanawake yani mara huyu mara huyu, yani mwake kila design ya mwanamke anaingia. Kwa hiyo kafika siku nikamkuta anaingia mwanamke, nikajisikia tu mimi sina bahati. Kwa hiyo ndo nikabidi tu niache.
Kaamua uachane naye.
Yeah.
Lakini niliwahi kusikia Pro na mwanamke mwingine Burundi kipindi mko naye, na ni kitu ambacho kilisemwa sana mtaani. Uliposikia hicho kitu, mbona yeye haujamwacha?
Watu wanasema sana, watu wanasema vingi kwa sababu yeye ndo anajua kila kitu na yeye ndio mwenye maamuzi. Yaani ndio nilisikia maneno ikaniumiza sana sana, nikaona kwamba tena ule saa zingine tena njoo huyu. Ila nikajipa moyo nikasema mimi ndo naongea naye na mimi ndo namjua. Nikaambia tufashwa yenye unaona aiza mimi aiza yeye. Kufuatana na maneno yetu tunayoongea kila siku nikaona kwamba mimi ndo nakamata kitu kikubwa sana.
Unapendwa.
Yaani mimi ndo namteka moyo wake.
Okay.
Kwa hiyo ndo mimi nikapendwa.
Okay. Kwa hiyo ule ulimwacha sababu alikuwa ni wengi, yeye ulisikia habari na ukafanya uchunguzi kwa kuta kweli ni kweli. Mwisho wa siku ukasema basi acha nimwachie afanye maamuzi, kama tena ndaachwa niachwe, kama ndabakizwa nibakizwe. Kwa ukavumilia kwa sababu ulijiona wewe ndo una power kubwa. Protais alipokutongoza mara kwanza alikwambia kama ashagawahi kuzaa?
Yeah, aliniambia kwa kweli. Tena ndio ya kwanza nilianza kuniambia. Akaniambia mimi na mwanamke wanashindana hivi na hivi, mambo mengi tu ndio aliniambia. Nikaona sio mbaya, ule ameenda nimwache. Acha mimi nijaribu kwanza kama na mimi nitaendelea aiza.
Kusikia woga kusema kali mtoto sio kwa wangu, we siwezi. Kufikiria hicho kitu.
Fikiria hicho, lakini nina moyo mzuri sana.
Okay.
Yeah, na moyo mzuri. Na yeye pia aliniambia eti utavumilia, aiza utamulea huyu mtoto. Nikasema angalia mtoto mdogo, mimi tukizoea kuleana, mimi nikizoea kumlea polepole tu atanikubali.
Sawa. Ule muacha na Protais sasa hivi, nani ambaye ana mapenzi mazito? Kwa sababu ule ulimpenda umesema, licha akakuzingua. Sasa hivi uko na Protais, licha kuwa uko naye useme kweli, je, Protais ashaziba lile pengo la ule mwamba au bado Protais hajafikia? Unajaribu umpende?
Semaji wewe. Kusema kweli sijawahi pata mwanaume kama na yeye.
Okay. Kama na yeye yupi, aliyekuwa au tunaye hapa?
Huyu tunaye hapo.
Okay.
Yaani kweli mwanaume ya ndio hivyo. Yaani nitakuwa ninasirika, ninakwazika, lakini mtu wa kwanza kumpelekea shida zangu ni yeye. Na nikimpelekea hizo shida zangu ananipatia moyo, ananipatia nguvu. Na nikijikuta nafarijika, yani ile mawazo tena toka. Yaani ndio maana nampenda sana.
Kwa hiyo ni mmoja kati ya wanaume ambao wanaokufariji.
Vraiment.
Jamaa uliokuwa naye kwa anafanya hivyo.
Yani yeye
Anaitwa nani tumchane hapa kwenye mic? Jina lake nani?
Sio vizuri, sitaki.
Jamani, semesha kwa ex au unaogopa usipewe kadi nyekundu? Yeye anamjua?
Ndio namjua sana.
Yeye jamaa huyo yuko hapa ameoa au Hajawahi kukuja kuomba msamaha mrudiane?
Hajaoa. Tumebaki tu kama marafiki.
Mnaongea tu kawaida. Bro, unakubali ex awe rafiki wa mpenzi wako na aliwahi kumpenda?
Na kuna wakati alishatualika tuende tukachukua chupa moja moja.
Kweli? Hauna ule wivu wa kofia? Jamaa kanipindua, ex ni mbaya.
Ni mtu mzima. Nasoma mtu kwa mbali hivi namtarget na muangalia.
Kwa unajiamini.
Ya, najiamini.
Bro, mwanamke ambaye niliwahi kumuona pia ulimpenda kipindi cha nyuma ni mwanamke ambaye uliwahi kuzaa naye. Lakini tukategemea unapomzalisha ndo utamuoa moja kwa moja, maana ule mdada mliishi naye sana. Lakini matokeo ikawa sivyo, na leo tunamuona Céline. Nini ilituma unachana ule mdada? Kwa sababu tuamini wanaume mkishatuzalisha mnatutelekeza, au nini ilitokea mpaka msioane na ule msichana?
Kweli naita kwa kabisa shauri kwa wenzangu, si wanaume ni wabaya. Kikubwa wakati nilizaa naye nilikuwa bado sijagusa maisha. Hapo nazaa naye na nikapata kazi ku ONG fulani hivi. Nilikuwa ku Women for Women, nilikuwa niko dereva wa hizi gari kubwa kubwa hizi wala.
Naona zile Land Cruiser. Okay.
Nilikuwa napokea pesa nyingi, nilikuwa niko ma $600 le mois. Na nikapenda nikule maisha. Basi kukula maisha nikakuwa situlii. Anaweza kuwa pale na mtoto, natoka navuka Burundi, naenda enjoy.
Nilimtesa sana. Ili kumtesa sana ikabidi aanze nionyesha kwamba des fois ananichoka, anataka aende arudie kwabo. Na wakati
Kwa wakati alibeba mimba ulimchukua kwa naye home.
nikakaa naye.
Sawa.
Sasa ile kutokumjali naanza chepuka kwa naona pesa ndugu yangu.
Mhm. Bado ulikuwa lover boy sana.
So nikaanza, ndio sinasema kama wanaume tuko wabaya, sikuweza hata kuangalia moyo wake.
Mm. Mm.
Basi akaenda kwao.
Mm.
Wakati alienda kwao nikaona sile pengo inakosekana, na kule kwenye nilikuwa niko naangukia, kazi kaisha, wakanikataa.
Mm. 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 Ukakosa kazi, ukakosa na mwanamke.
Na huko tena kwenye niishe na mwanamke sasa niache.
Eh.
Sikabidi nianze mbembeleza. Nilichukua miaka miwili moja na nusu niko na mbembeleza yangu yote, turudishane, sitaki ni nani.
Mm. Mhm. Mhm.
Akanionyesha kwamba des fois hawezi, alinibembelezaka nikashindikana, nikazingua.
Ukazingua. Zamu yako na wewe hataki.
Na mimi zamu yangu basi hataki. Nikabembeleza, nikamwambia hivi, kwa wakati hapa sound hapa Resama alikuwa, wakati tata yangu alikufa, alikuwa hapa.
Mm. Mhm.
Nikamuuliza kwa sababu alijua kanisha kuwa na mahusiano naye.
Mhm. Mm.
Unaona mtandao nini anajua. Nikamuuliza hivi, nikifanya ndoa haitakutesa, haitakusumbua kweli? Kwa sababu nishakubembeleza ukaniambia kama uwezi hata kwa ndoto hauwezi narudiana mimi.
Mm.
Sasa nishakuwa na mtu mwingine na wewe tu na huyu mtoto, siku ndafanya ndoa na sasa siku fulani itakuwa ndoa ya ex bwana wako.
Mm.
Utakia viruga. Akaambia nakupatia autorisation hata na karatasi hiyo inakuandikia.
Yani alikuchoka kweli.
Alinichoka kweli.
Yeah.
Basi ndio chanzo, lakini chanzo ilikuwa ni mimi hapa. Sio kama yeye ndio alisababisha.
Yeah, okay. Tuseme kwamba wangesema mimi sasa hivi siwezi kukubali uoe, nakubali tusameane tulee mtoto. Ungefanya aje? Ungemwacha Céline ukamchukua?
Wakati ingekuwa vigumu sana.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu wakati mtu banasemaka wakati vitu viliharibika kumwagika, hata kama mtaweza mkahurumiana, lakini sasa mtazozana kidogo, mtakumbuka ile mabaya.
Mhm.
Itabidi niliona vyema tu changer page.
Kwa hiyo hata angekubali msameane usingemsamea wewe.
Ingekuwa vigumu juu wakati alikuwa tulikuwa naongea juu ya kusameheana tena.
Mhm.
Wakati nilijiangaje naye nilifika namwambia masuala mapenzi tusiongeake.
Mm.
Piga simu, ongea na mtoto wako, siwezi kuprive, uliishi naye, ulibakia na miezi
Kwa mtoto yuko nyumbani kwa mama?
niko na mtoto.
Sawa.
Ulibakia na miezi nikienda mtumbu, uko na ile envie ya kuongea na mtoto wako.
Mm.
Hata yeye anajua kama anaweza nipigia simu, anaongea na mtoto wake.
Aiwa, haimsumbui.
Msumbua amenikubalia.
Ah, basi wewe umemkubalia wewe rafiki na ex, itakuwaje wewe usiku na rafiki na mama mtoto? Na Céline, mliwahi kukutanana na mwanamke wake ambao alizaa naye kwenye kilio cha babu yake? Ilikuwaje? Nipe ka story kidogo. Amkuwa mnapigana pigana zile za wanawake.
Hapana, kweli mimi sikuwa siyamjua.
Mhm.
Nilikuwa tunamwona tu kwenye mapicha.
Kwenye mapicha.
Sasa kapitia hiyo siku niko pale, yani na wifi zangu.
Mm.
Na tunasaidiana kupika pika tu chakula.
Mm.
Kasikia tu mtu anakuja anza muita sijui mama Moize karibu nini mashamba shamba.
Mm.
Niko na mimi tena wanijali.
Kweli kweli hapo.
Ukweli.
Wifi nao jamani. Wanaheka heka.
Kweli nikasikia vibaya, nikasikia roho inaniuma.
Lazima. Mm.
Kikiona ghafla tu naye baby anakwepa.
Mm.
Simuoni tena kasa.
Mm.
Kwa hiyo mimi aliacha ndafuatana tena na ule.
Mm.
Nikasikia kile siku nasikia vibaya.
Mm.
Nikakuwa akarudi tena na mtoto.
Mm.
Yaani nikamuona, sikuwa nataka hata niongee naye, yani sikuwa nataka hata.
Mm.
Mimi ndo nilimuona, sijui kama alinionaka.
Mm. Mm.
Yeah, nikajikuta tu nikamtizama, nikaona haiko hata level yangu.
Ukaona kabisa unamzidi kila kitu. Sawa, kutishi.
Anitisha, yani nikamwambia, nikamwambia yani ule anitisha, nikaona kama atakuwa mtumwa fulani hivi.
Kawaida sana. Mani. Mdada fulani hivi amazing.
Nikaona kumbe angali down tu sana. Ndio maana tu.
Okay. Ukafanya nasikia vitu moyoni.
Yani nikasikia tu hapo roho yangu naridhika.
Sawa sawa. Ukweli kwao walikuwa washakufahamu. Sawa sawa. Wewe ulihisi walimchangamkia sana kipindi walipomuona kuliko wewe kwa sababu gani?
Sio wote.
Mm.
Yani kuna wengine wanatakaga tu wawifi kwa hivyo hivyo tu, yani wanakutaka hivyo. Kuna wale wengine kabisa wa damu moja na yeye.
Mm.
Yani wale ndio walinikamata wakanipatia mashauri, wakaniambia tu ni
Ah, kwa familia ni kama ilijigawa. Kuna wale walimpokea sana wao na kuna wale walikuwa upande wako. Okay. Kwa sababu labda ana mtoto wao. Okay.
hawezi mu sabotage hivi.
Akihitaji muwe naye marafiki unaweza ukawa, kwa sababu ukishalea mtoto wake afu uwe naye ukaribu. Kwa nini?
Siwezi tu nikapenda.
Sababu mbona yeye amependa wewe na urafiki na ex wako?
Kwa sababu yani ule ni mami, Yani ni kusalimiana tu na basi.
Sawa sawa. Prote, tutegemee nini kutoka kwenu nyewe wawili? Na tunataka hapa mbele ya kamera uweke wazi kitu ambacho watu wengi huwa wanasema kwamba wewe una force kuwa na Céline, ila familia yako hususan mother haiko tayari kusikia unamuoa, bali anataka wewe wanawake ambao yeye anawataka. Tuweke wazi kuhusu hicho. Mama ni kweli anafanya hivyo au mshaga aliwahi? Sasa hivi mko peace?
Ya, mbele alikuwa attach.
Okay.
Wakati familia ilikusanyika hapa mwisho mwisho wa mwaka hapa mu Desemba kuingia mu mwaka mpya, Wote wali hata wanyoko Ulaya kama Barsemi na tuseme wote familia nzima ilikuwa pale Bujumbura, tulikutanana na wote walinichana mimi, walinionyesha mabaya yangu, na kizuri zaidi alikuwepo.
Hiyo 2025.
Kwa hiyo ndio aliandaa chakula ya baba mkwe.
Familia, okay.
Baba mkwe alikula chakula yake, alisonga nini na tulitengeneza kila kitu. Na pale ndio kwenye nilijifungua mbele ya wazazi, mbele ya wakubwa zangu, kama vile mama hawamtaki kwa sababu gani, kipi kibaya kyake. Na pale pale mzee mzazi wangu akasema kilituma chanzo ya sisi kutokumpenda ni kwa sababu wewe ushawahi kutuonesha mwingine mwanamke ni yule mwenyewe ulisema maswali ya Burundi, na ndio maana itakuwa vigumu tena utuoneshe mwingine, haiwezekana.
Sawa sawa. Tumpokee mwingine kwa haraka. Oh, ndio kwa chanzo.
Na wakati tumeitengeneza sasa kifamilia, akasema okay, sawa, hivi inakuwa sawa, lakini tunakupatia sharti moja. Hauwezi uende ukaoa mwanamke na tanki haujakana kazi ya kumlisha yule mwanamke.
Kweli.
Kwa sasa hivi tunakupatia time ya kutafuta kazi, uko stable, kisha shit tutakuoa. Tunaenda kabisa kwa bosi yenyewe bila shida.
Sherehe.
Uhakikishe tu tuone kama unaanza kazi, tunajua kama mtoto wa watu hatateseka. Hapana makazi zako za masinema, za manini hizi haziwezi kakulipia nyumba, haziwezi.
Zile wazazi wanachukulia kama ni starehe yako tu.
Ni starehe. Kazi ile kabisa, kama kazi kisi nilikuwa nasema mbele, nilikuwa tumika kwa nje, hizo kazi ndio nataka hizo. Basi ndio hivyo tu.
Sawa sawa. Na yule mwanamke ambaye tulisikia umetolea dote kimya kimya, mliachanaje?
Tulivurugana kabisa, nikikwambia story ni ndefu.
Jamani, huyu mwanaume ana story ndefu, ni kwa sababu muda tu ni mchache.
Chache, lakini ni story ndefu. Ilifikia wakati anachukua gari yangu, anaenda kuipanda deni. Ujiulize, Yule anachukua gari.
Yule mdada. Kipindi hicho ulikuwa naye?
Yeah.
Okay.
Anachukua gari anaenda ipanda deni. Kajiuliza mtu atafuta pesa ya nini? Na hapo nilikuwa niko na vurugo kwa sababu sikuwa msi nilikuwa niko na wananipush kumuoa, lakini ndani mwangu nilikuwa najisikia
Familia ilikuwa inampenda yeye.
Nilikuwa nampenda kabisa, nilikuwa nampenda mzee anampenda.
Ila wewe ndio ulikuwa
Mimi nilikuwa nipo na sipo kwa sababu kuna vitu fulani nilikianza gundua after. Na kikubwa ni kuona kama alinipresent wazazi sio wazazi wake.
Oh.
Yeah, hiyo ni kitu cha kwanza.
Alidanganya familia.
Kiliweza kunivunja moyo na ikatuma na kata confiance kwake.
Kweli.
Kumbe wazazi wenye anaishi nao sio wazazi wake. Nikasema kwa nini nilishakia jipresent kwa wazazi sio wazazi wako? Nini
Kwa nini usiniweke wazi?
Akili kaniweka wazi but after ikanivunja nguvu, ikatuma na ni destabilize kabisa ku mipangilio yangu.
Na kumwamini tena. Sawa sawa. Yote Céline aliyafahamu, ukamwomba msamaha akawa amekusamehe.
Kubwa wakati Céline alikia jua habari, mimi nilikuwa nishamtengeneza. Nilikuwa nimemtia chini nikamwambia kama leo utanikataa utakuwa na sheria, lakini shida zangu ni E E E E E E.
Ukampa tu ukweli.
Nikampigia na magoti nikamwambia unihurumie kama ni time nilikupotezea, ila nashindwa, itabidi wewe ndio ukamate maamuzi, lakini bado nakuhitaji na ukinisamee na ukinivumilia kwa hii shida napitia, na kawaida kabisa tutaishi pamoja. Na hiyo kitu ni Hata iko hapa sasa niseme.
Toka hapo haujamchiti tena mama. Amepitia mengi Céline jamani, kama amepotea atavumilia mengi.
Yeah.
Swala la mwisho ili tuweze kumaliza, tuko mwaka 2025 mwezi wa pili. Juzi kati ilikuwa tarehe 14 Valentine Day, leo Jumapili, Jumamosi ilikuwa Ijumaa, yani kasoro jana. Ilikuwa ni sherehe ya wapendanao ambao watu walipeana magift, walitoa na sehemu mbalimbali.
Yeah.
Céline, tuambie, Pro alikupa zawadi gani au kitu gani ambacho siku ile aliweza kukufanyia ambacho kilikufurahisha kama ukuwa unategemea anaweza fanya vile?
Kusema kweli sikukuwa nategemea kama atanipatia zawadi kwa sababu alikuwa ananiambia iko sawa. Alikuwa yani haiko tu sawa. Nikakata tumaini nikasema saa zingine na mimi ile Valentine yangu itapita vile. Lakini cha ajabu tu Mshangao. Kama unakuja nyumbani akaniletea zawadi, yani ilikuwa zawadi nyingi tu sana. Yani nakanitoa ile siku nikajikuta na furahi, yani ilikuwa surprise mwenye sikuwa tegemea.
Okay.
Yani akanitosha, tukaenda tukajienjoy, tukakula kuku nini.
Okay. Kula huyu.
Yani nikajisikia tu mwenye furaha sana.
Okay.
Na akaniambia hajaisha, akaniambia subiri tu siku nyingine atanitoa tuenda furahi Burundi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bro, wewe alikupa zawadi gani? Zawadi nikupeana?
Akupeana sisi kawaida tunapatianaga zawadi kufuatana na mwaka. Mwaka jana alinipatia zawadi nzuri. Yeah, alinipatia zawadi nzuri, alinitoa, alinifanyia surprise.
Kama ulivyomfanyia.
Ah, voilà.
Kwa hiyo ya juzi ilikuwa ni zamu yako.
Zamu yangu hivi mwaka kesho yake.
Kwa hiyo yeye wewe ulimtoa out, ulimfanyia ma surprise kibao ambayo ameshatuambia hapa. Kwa upande wake yeye alikupa nini? Kwa sababu anatuambia zawadi kupeana.
Tunakuwa napeana kila mtu na zamu yake ya mwaka. Mwaka jana ilikuwa zamu yangu, ilikuwa zamu yake. Hii mwaka ilikuwa zamu yangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo unaona unarudishia. Mwaka jana alikupa nini?
Alinipatia vitu vizuri, vile vitu kama mwanaume anapenda.
Okay. Jamani, mabaya na babu. Sawa jamani, mambo ndo kama haya. Protais na Céline ni couple ambayo nadhani nilipost hata Facebook nikasema nahitaji couple ambayo tufanye nayo kipindi, wao wakawa wapo tayari na leo tupo nao hapa kuelezea mambo yao. Tufunge mjadala wa kipindi chetu kwa kumuuliza Protais, tulitegemea Céline akimaliza shule hakwenda chuoni. Amemaliza shule, ametolea. Sasa chuo hakwenda. Tukawa tunategemea kwamba baada ya kumaliza shule utamuoa, kama ni chuo, kama ni nini, atavifanya akiwa kwako. Na hata walimwengu wanaulizana, vipi alituambia akimaliza anamuoa, mbona hajamuoa? Nini kinazuia? Na tutegemee huu mwaka utamuoa au ndio ile ulisema mpaka upate kazi?
Kazi sio kazi ya maajabu. Unaona, ukisema uchungulie kitu hakitakuwa realize. Na shetani ndio anafika anafanya leta mablocage juu vitu viharibike. Lakini kwa upande wangu nilimwambia nikasema no, tuwekeze. Tukipata na ila fulani hivi itaongeza garanti nini na nini ile kidogo ya kupanga home, na wakubwa wangu hivi wananipenda wanakupenda, watatusaidia tukafanya kwanza ndoa. Vya kazi vitakia baadaye. Tupate kwanza ile angalau kidogo.
Ya kuanzia.
Nikipata hata senti hata sanfra yeye ndio anaweka.
Oh, kwa hiyo ndio mweka hazina.
Yeah.
Jamani.
Yeah, anaweka kidogo kidogo basi. Ikienea kupana mali tunaenda tunapana. Bora kwanza ikuwe jasho yangu.
Okay.
Hata sasa ndafika home kuongea na mzee, naambia mzee niko na Niko na kadhaa, nataka nioe.
Kadhaa.
Pale mzee ataona kama nishakuwa mwanaume na niko tayari kwa kuheshimia, maana kuchukua jukumu langu.
Kwa mwaka huu tuandae ile ya sare unaoa.
Hii mwaka sitamwacha kabisa. Unaona huyu atamrarua watu wengine.
Kwa hiyo tutegemee, hatujui mwezi lakini tutegemee tu mwaka uno.
Mwaka.
Mwaka ni wa baraka.
Huu mwaka kabisa lazima nifanye kitu cha maana.
Lazima umchukue. Sasa mission zako ambazo sasa zinakuingizia hela ile ndogo ndogo ni zipi ukiacha hizi, maana una studio sasa hivi, filamu ni kama haufanyi?
Kwa hivi nina mission za kusafiri safiri. Sometimes niko naenda, niko natumikia kuma mariski lakini Kalemie. Niko nafanya récolte de données kwa sababu nilimaliza university mu informatique. Ndio na nenda kufanya ODK, ni system technique ya kuchukua ma récolter ma données surtout kuma ONG, mashamba, kuma nini. Tunachukua ile madonnées, nikitumika kama ni siku zangu tatu, wananipatia ile kidogo yangu, narudia home.
Sawa sawa. Asante Céline, wewe kwa upande wako tuliambiwa mwaka huu unaolewa, lakini mwaka jana ukaisha. Tunaandaa mwaka huu ambapo Mwamba anatuambia atakuoa mbele ya kamera hapa, ametuahidi mwaka huu akuache. Mwaka huu ukiisha hajakuoa utachukua maamuzi gani?
Sasa hapo tutaelekea pabaya.
Utasema ashaniahidi sana na achana naye, au utasema basi acha tu nivumilie?
Kwa kweli najiamini kwanza.
Okay.
Na ninamwaminia.
Okay.
Yaani yeye hakwagi mwanaume uongo uongo. Yaani akisema lazima itende.
Kwa hiyo unaamini atafanya?
Yeah.
Na asipofanya?
Atafanya tu, hawezi kosa fanya.
Asipofanya na kudai zawadi. Mpenzi mtazamaji, tumalize kama hivi, tumeongea mengi. Pro tungali tutamwalika siku nyingine kwa sababu kuna vitu vingi sana nihitaji nifahamu kutoka kwa Pro, hususan kwenye masuala ya filamu ya Uvira, ila hatukugusia sana huko kwa sababu ya muda. Labda Protais, kwa kuaga mashabiki tu neno lolote na kuwashauri chochote wasanii.
Kitu ya kwanza nashukuru sana kwa wale walichukua muda kufuata MWK TV, naomba sana wa share, wa comment na wa like. Inasaidia kuongeza kidogo kia uchumi katika TV yetu, ni yetu sisi wote. Na kitu kia pili, ndawaomba wanaume wenzetu, wa chika kamera, wa photograph, wakuwe sana na envie ya kupenda fidelite. Inasaidia mtu kuwa free. Hata kama utakuwa na wanawake kama tano utatumia mafoto zao zilipiga, mimi unakutana hauna nao mahusiano. Utakuwa uko free, utafanya kazi yako kaka. Juu mwanaume akitongoza wanawake wengi na please unaingia mu masharge mingi, uze mega au plante nini. Na sisi ndio tunapoteza. Hiyo ni shauri ndio toa kwa wanaume wajifunze kukuwa na fidelity. Inasaidia sana. Utakuwa uko muhuru, unafanya kazi uko free kwa sababu kuna mwanamke mmoja.
Uko free.
Mimi nilikuwa na wengi zamani, lakini kwa sasa hivi naanza kukutana kukuwa na umoja.
Ulipoteza sana mwaka hiyo.
Yani nilipoteza. Nilikuwa na umoja, niko na amani. Hata kwenye TV najisikia
Uko free, ya unakubali kufanya interview. Kitu ambacho Roger Seko siku zote namuita afanye interview anakuwa hawezi.
sana.
Ni tatizo.
Na washauri wafanye hivyo, wabaki tu na mtu mmoja.
Okay. Asante.
Kitu cha maana.
Céline, kwa kumalizia chochote kwa mashabiki, tutegemee nini kutoka kwenu na kitu tunaweza mwaka 2025?
Mimi kwa upande wangu natoka mshauri ya wanawake, ilifo tukuwe na moyo mmoja, yani kwa kupenda, yani tusijikute tunapendana, tunapenda huku na huku na huku, na sio wanawake tuna tamaa sana. Unaona mimi mwanaume wangu aniridhishi aidha ku makuta aidha kununulia vitu fulani. Kwa hiyo nikienda kwanza huku faster faster napata huku na kiatu narudia huku. Kwa hiyo kuwashauri tu wabaki kama mimi, mimi nina mmoja tu.
Sawa, ni kweli tunamuona hapa kwenye kamera. Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo wanawake tunaweza wategemee tu kununua tu sare ya wakuja sherekee, bila kumsahau rais wangu Bisect Briana.
Okay. Asante. Asante sana mpenzi mtazamaji, tunamaliza kipindi chetu ambapo tumesikia ahadi kutoka kwa Pro kwamba mwaka huu anamuoa Céline. Kwa hiyo ni ahadi ambayo ipo live mbele ya kamera nikiwa na cameraman wangu Vicky, naye atakuwa shahidi siku hiyo tukiona mwaka unaisha, tutaangaliana kwa miguno. Haya, asante sana mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia MWK TV kupitia mtandao wa YouTube. Pia tunapatikana channel zote, Instagram tupo, Facebook tupo, TikTok tupo, jamani, mtandao wa X tupo, sehemu zote tupo. Mimi ni mtangazaji wako Lady Sapna, hadi wakati mwingine, bye.